Ujumbe, andika: huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Au mwenyewe unaandika binafsi, siwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Au siwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Ujumbe mkuu wa leo, siwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Ni mtukuze Mungu kwa ajili ya Profeti Sita. Amekuwa katika kuweka msingi tangu ile asubuhi wa uongozi imara na kanisa imara, kanisa safi lenye hofu ya Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya, haleluya. Mungu hutumia watu kufanya vitu vikubwa duniani. Yaani ukiona ulimwengu jinsi ulivyo, ni Mungu ametumia watu. Kuona hivi nyumba imejengwa, ni Mungu alitumia watu. Kuona namna ambavyo nchi inaendelea, Mungu ametumia watu. Ukiona dunia inavyoendelea na utaratibu, Mungu anatumia watu. Kisoma habari pale Venezuela, yule rais alivyochomolewa pale na rais mwenye nguvu kumliko yeye. Ni kama anachukua katoto fulani, kumbe ni rais mwenye ulinzi, mwenye kila kitu. Mungu anatumia watu hapa hapa duniani. Yaani huwezi ukajifanya mbabe kuliko mwingine. Mungu ana wababe zaidi. Kulikuwa na Goliati mbabe, Mungu akamuinua kwa kijana kadogo tu kumuonyesha kwamba wewe huwezi kuwa mbabe zaidi ya mwingine. Wewe ukijifanya unajiinua, mimi nakushusha chini. Kwa hiyo ukiwa kwenye maisha usijivune sana ukajiona wewe ni bora sana. Mungu ana watu bora na wametulia kimya, ni wanyenyekevu, wanafanya mambo yao kama Mungu alivyoagiza. Yule rais wa Venezuela alisema hivi, hii ni nchi yangu, nchi huru, mtu yoyote asiniingilie. Tunafanya kama tunavyotaka. Si mbona wakifanya mambo yao wao, sisi hatuwaingilii. Kwa hiyo hapa hakuna atakayeweza kutuingilia. Ameenda kuchomolewa kama vile paka anachukua panya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuonyeshe namna gani Mungu alivyo na nguvu na anatumia watu hapa duniani. Kuna mambo ambayo wewe unaona unaonelewa, Mungu anatumia mtu pia kukutoa kwenye maonevu. Ikiwa kuna mahali ambapo umekandamizwa katika ulimwengu wa roho, na aliyekandamiza ni mwanadamu ambaye na yeye alijiona na nguvu kuliko yoyote yule, na Mungu anatumia hao watu kukutoa kwenye taabu na mateso ulionayo katika jina la Yesu. Na leo Bwana ataenda kututumia mahali hapa, atakwenda kufanya maajabu ya mtu aliyeonewa, ya mtu ambaye amekandamizwa na mwanadamu mwenzake. Leo kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utatoka kwenye mkandamizo katika jina la Yesu. Nasema utatoka kwenye hayo mateso katika jina la Yesu. Nasema kama unaamini sema amina. Sema amen. Siku moja tunaombea, mtu mmoja akasema kwamba huyu hamwezi kumtoa, maana tumemshika sisi, tumtumie kwa matumizi yetu. Wewe ni nani uweze kumtoa? Huna hiyo mamlaka. Nikamwambia na wewe mamlaka akakupa nani ya kuweza kumshikilia na kumtesa mtu? Kawa hana point ya kuongea zaidi ya kujisifu na kujigamba. Nikamwambia kama kuna mtu alikupa mamlaka au pepo, basi mimi ni Mungu amenituma na amenipa mamlaka ya kuja kumfungua mtu huyu na awe huru kutoka leo. Na Mungu wa mbinguni akatumia uweza wa jina lake na mtu yule akawa huru. Leo pia kila ambalo limekuwa likikutesa na ni mtu anatumia kazi hiyo kukufanya hayo, iwe ni mjomba wako, shangazi, baba, iwe mama mzazi, iwe ni nani kwenye maisha yako, nataka nikutangazie leo, Mungu aliye hai ametutuma tukuweke huru katika jina la Yesu. Kuna mtu amewekewa mipaka asiweze kuwa mtu mkubwa, lakini aliyemwekea mpaka ni ndugu, jamaa au rafiki. Ni mtu anamjua au asimjua. Yeye asiwe mtu ambaye ni wa maana wa kuonekana na kufanya vitu vya maendeleo. Ni mtu tu amemtamkia neno, hutafanikiwa. Anasema hutafanikiwa kabisa. Yaani siku Fanikiwe bahari ikauke. Na watu walitamkiwa maneno. Nataka nije na neno hili ya kwamba huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya mtu mwingine. Huwezi kuzuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu akiwa ameyaweka au ameweka agano kwenye maisha yako, hata mwanadamu awe na nguvu kiasi gani, iwe mizimu, iwe waabudu ibilisi, iwe ni mafreemason, hawawezi kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Mungu akiwa anataka lifanyike hapa duniani. Katikati yetu hapa inawezekana yupo mtu ambaye kupitia yeye watu wengine wapate ajira, kupitia yeye watu wengine waishi kwa amani, kupitia yeye watu wengine wakae katika ulinzi. Mungu lazima atumie neema ile ili kama kuna mtu alikushikilia mahali ifunguke kupitia hao hao watu waliopo duniani. Kwa hiyo usisubirie malaika ashuke hapa, utokewe na malaika kama alivyotokewa Yakobo, utokewe na malaika kama alivyotokewa Musa katika hali ya muujiza, akaona kijiti kilichoteketea na sauti inayosema asiyoona nani anasema. Leo hii sauti hiyo ni sauti unayosikia sasa, ambayo ukielewa kwamba nini Mungu anaongea, maisha yako yatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu. Na ndio maana wengi ambao wanafanikiwa duniani leo ni watu ambao wana maisha ya imani. Kama una imani huwezi kufanikiwa. Hata wale wanaoabudu ibilisi wanaoenda kuomba kwenye makaburi ni wanaenda kwa sababu wana imani. Wanaenda kwenye mizimu, kwenye miti mikubwa, kwenye mibuyu, wanaenda kuomba kwa sababu wana imani kwamba nikiomba hapa Mungu huyu atanijibu. Wengi walioinuka ni watu wenye imani. Wengi wanaotawala dunia ni watu wenye imani. Aidha anaamini kwa kile ambacho elimu alionayo, anaamini kwa ile nguvu alizonazo, yote katika yote imani alionayo ndiyo inampa kiburi. Kwa hiyo katikati ya kutimiza yaliyo mapenzi ya Mungu, lazima mtu huyu ndani yake awe ana imani ya kumjua Mungu yupo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wamekukatisha tamaa kwenye haya maisha ya leo, wamekurudisha nyuma kwa sababu aidha waliliona kusudi ya Mungu ndani yako, waliona ndoto yako, na kupitia hali hiyo wakaamua kuweka mission, mipango ya kuvuruga mpango wa Mungu ndani yako. Kwenye familia umezaliwa, siku mama anakuzaa anashangilia, anasema naletewa chuma cha kunisaidia. Mama anashangilia, baba anashangilia. Wanakukuza katika tabu, mateso, hawalali, maumivu makali. Unakuwa unaenda shule, wanaanza kukuzuia tangu shuleni. Kila ukisoma unafeli, kila ukijitahidi upate vyeti unafeli, unachokisoma ukielewi, unaona kama unapoteza muda. Wameshaweka roho ya kutotaka kufanikiwa. Umemaliza masomo, bahati mbaya hujaenda kwenye level ambazo zinatakiwa usimame ili uwe na ujasiri zaidi. Unakuwa unapambana, bado wanakutafuta. Mama anategemea jembe langu hili nililolizaa linitoe kwenye haya maumivu. Mimi kuna mahali sijafika, huyu anaweza akatufikisha. Leo tuko kwenye mji wa Dar es Salaam, wengine wazazi wetu labda wako mikoani, wanategemea watoto wao watafute ili wawasaidie, lakini kuna mtu mmoja, kuna mwanadamu mmoja ambaye yeye amepanga mipango juu ya maisha yake kuharibu watu wenye ndoto, watu wenye mafanikio, watu wenye njia njema. Kwa hiyo huyu mtu kila akihangaika haendi popote, anajikuta anaishia kwenye madeni, anaishia kwenye maisha ya chini, maisha ya taabu.
Kama ni kupanga, ni kupanga mpaka anazeeka, watoto hawaeleweki, maisha yanaendelea vile vile. Mungu ametutuma tupige stop hapo, na aliyekuwa na nguvu yupo mwenye nguvu kumliko katika jina la Yesu. Nasema huyo ambaye